Ya haki za binadamu KHRC na makundi mengineo wamezindua ripoti inayofichua hali dhaifu ya uhuru wa kiraia humu nchini Uganda na Tanzania, wakionyesha kuhusu kuongezeka kwa ukandamizaji na kuzihimiza serikali kulinda nafasi za kiraia. Ripoti hiyo imetoa taswira ya kusikitisha kuhusu haki za binadamu katika kanda, ikionyesha kuhusu kuongezeka kwa ukandamizaji katika kanda ya Afrika Mashariki na kwamba bila hatua za haraka uhuru nchini Kenya, Uganda na Tanzania upo katika hatari. Kwa upande mwingine, Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu katika ripoti yake ya hali ya haki za binadamu mwaka 2025 imefichua kuwa mauaji 55 ya kiholela yamerekodiwa mwaka huu, mengi yakihusishwa na vyombo vya usalama. Ripoti hiyo pia imeweka wazi kuwa zaidi ya kesi 600 za ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile kukamatwa kwa njia isiyo ya kisheria na kutoweka kwa njia isiyoeleweka.
The majority of African countries, 37 out of 50, are either obstructed and repressed, and then we have 7 closed. So majority of us are living within the worst categories. So actually 80% of the population based on World Bank data of African countries south of the Sahara are living in now the worst categories of countries in terms of civic space and in terms of democratic space as well.
We must insist on strict adherence to constitutional limits on power. No leader should ever be allowed to personalize the state. No government should fear its own constitution. Exactly the things that are happening.
December 2024 to December 2025, the Commission documented 57 violations on the right to life. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a minor in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian Albert Ojwang in police custody.